Mama anaeleza kisa chake, anasema nimembeba mwanangu miezi 9, nikamzaa. Baada ya kumzaa kwa miezi babake akafariki. Asema nikawa mimi ndio baba, mimi ndio mama, nikamwangalia mwanangu kama yule. Asema namna nilivyokuwa nampenda sana, sikumwachisha kunyonya mpaka alipofika miaka 3 na alipolikinai mwenyewe. Miaka 3 asawa mtoto bado ananyonya. Asema namna nilivyokuwa nampenda. Asema nikamsomesha, nikamkuza mpaka akawa mkubwa, nikamwozesha mke. Mke mwenye dini, mke mwenye akhlaki. Akazaa naye watoto wawili. Akasema mke huyu hajasoma, simtaki. Akamtupa. Asema akaenda akamuoa mke mwingine anayemtaka yeye. Asema akija mke, akifika tu mwanzo, kwanza chakula changu si kizuri, hakitaki tena. Naambiwa chakula changu sio kizuri, sio kitamu. Siku mbili tatu, hakupita muda mwingi, mke akamwambia mume wake, mtoto yule mama aliolelewa kutoka babake amefariki, yeye ndo baba na mama yule mama, amwambia hichi chumba cha babako tunakihitajia kwa ajili ya yule mfanyikazi anayelala nje, tunamwogopea sija akapatwa na mabalaa kule, mwache yule ingie ndani, mamako atoke nje katika kile chumba. Wallahi, asema mama, nikamtoa mamangu chumbani kwake, akaja mfanyikazi. Unamtoa mama chumbani kwa ajili ya mfanyikazi? Asema akaenda akalala. Yani mfanyikazi wamuogopea, lakini mamako humuogopei. Hivi ndivyo walivyo wengi kati yetu. Mamake atamlea, atamkuza, atamwangalia kwa hali na mali. Akishafika mkuu, akiwa mkubwa, mamake akishamuozesha, akishampa mke, anatoa talaka 3 kwa mama. Huku anaoa, huku anatoa talaka. Hataki tena kumtambua mamake. Thamani hakuna tena. Asema wakanitoa chumba cha nje. Asema nikavumilia, ni mwanangu nampenda. Asema nikakaa kule. Asema nina binti yangu mwingine mkubwa wa yule kwa miaka 3. Siku hiyo nikamtamani, nikaenda kwake. Nikienda kwake kwa mumewe kule, nikakaa siku 2. Asema nikirudi naona vitu vyangu vimetolewa nje ya ile room pia. Vimewekwa nje mlango. Akashangaa kuna nini? Hata hichi chumba cha nje kishatolewa vitu. Akienda kibisha nyumbani, anaambiwa hicho chumba tukihitajia tufanye store ili tuwekeke vitu. Wewe tafuta sehemu uende. Asema na la kushangaza, maneno haya yatamka mke ikiwa mwanangu mume wake yuko nyuma yake, anamsikiliza. Anamwambia tafuta sehemu ya kwenda. Mamako mzazi unamtoa usiku, asema siwezi hata kurudi kule. Asema nikaenda kwa jirani, jirani akanikaribisha nikalala. Siku ya pili asema napiga simu, nampigia nani? Binti yangu yule nilokuwa kwake. Asema nikimpigia nikimueleza, binti yangu ameniambia zile siku 2 uliokaa hapa mume yangu amekuchoka, kwa hivyo na huku pia usije. Akakata na simu. Hakupata wema kwa mtoto wa kiume wala kwa mtoto wa kike. Asema watu wa kheri pale mtaani ndio wakamchangia, wakamchukulia nyumba, wakamtilia vitu, wakawa wanamwangalia kama mama yao. Angalia yote aliyofanya huyu mama mpaka yule mtoto kuwa mkubwa na kusoma na nini, mwisho jazaa anakuja kuipata ni hii. Jaza banuhu abal ghilani au abal ghailani an kibarin wa husni fi'lin kama yujza sinimaru, kama vile alivyopewa jazaa nani? Sinimar. Mkumbuka wiki kadhaa zilizopita tulizungumzia Sinimar alipomjengea jumba zuri yule mfalme, mfalme akafanya wivu, akaona huyu bwana sije akawa kuna sehemu weza kutoa jiwe nyumba ikaanguka, akampandisha juu akamwangusha. Na leo mzazi amekuja anamjenga mtoto mpaka anakuwa mkubwa, mwisho anafanya nini? Anakwenda kumkosea. Albirru la yabla wadhambu la yunsa wadayanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Albirru la yabla, wema haukauki. Wadhambu la yunsa, na dhambi haisahauliki. Wadayanu la yamut, na Mwenyezi Mungu hafi. I'mal ma shi'ta, fanya utakavyo. Wataka kufanya mema fanya, hayatokauka, utaregeshewa jema, thawabu zake utapata. Wadhambu la yunsa, na madhambi hayasauliki, fanya, utakuja kuregeshewa. Aljazau min jinsi al-amal, Jaza siku yote ni kutokamana na jinsi ya amali unayofanya. Ikiwa ni nyema utapata jaza jema, ikiwa ni amali mbaya utapata jaza mbaya. Sema i'mal ma shi't, fanya utakavyo. Kama tadinu tudan, kama unavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa, kama vile unavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa.